Msifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2026. Tunaadhimisha Jumapili ya pili ya Noeli ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 8 hadi ya 12. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, aya ya 15 hadi ya 18. Na Injili inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Kutoka katika somo la pili kuna mambo matano muhimu ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kwa zawadi zote, kwa baraka zote za kiroho mbinguni. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ametuita sisi ili tuwe waadilifu na watakatifu. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu ametuita sisi ili tufanane na mwanaye na hivyo tuwe wanaye. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi kwa utukufu wake usioneneka. Jambo la tano, Mwenyezi Mungu ametuita sisi ili tupate kuwa furaha. Tukianza na lile la kwanza, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote za kiroho mbinguni. Kwa kumshusha mwanaye mpendwa ulimwenguni, ametushushia baraka zote za mbinguni. Ndiyo maana Kristo Yesu alikuja ili kutimiza mpango huu, maana ni mpango wa milele wa Mwenyezi Mungu. Mungu alituchagua sisi katika mwanaye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na ujio wa mwanaye ulimwenguni ni kutimiza mpango huu wa Mwenyezi Mungu wa kutubariki kwa baraka zote za kiroho. Jambo la pili ni kwamba sisi tumeitwa ili kuwa watakatifu na waadilifu mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuita sisi ili tupate kuungana na mwanaye mpendwa ambaye peke yake ni mwadilifu, ni mtakatifu, na katika kuungana naye sisi nasi tuwe watakatifu na waadilifu. Lakini jambo hili linawezekana kwa Mkristo yule tu ambaye daima anapigana dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, dhidi ya yule mwovu shetani. Maana Ukristo ni vita. Kwa hiyo Mkristo asiyejishughulisha kupigana dhidi ya hayo mambo matatu hawezi kuwa Mkristo, hawezi kumpendeza Mungu, hawezi kuwa mtakatifu wala mwadilifu. Jambo la tatu, sisi tumeitwa na Mwenyezi Mungu katika mwanaye mpendwa ili tupate kuwa wanaye, yaani katika Kristo Yesu sisi tufanane naye kwa maisha yetu, kwa matendo yetu, na kwa kufanana naye sisi pia tuwe wana wa Mungu katika yeye. Paulo anatuambia ya kwamba katika Kristo Yesu Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa utukufu wake usioneneka, ni neema isiyoelezeka. Katika Injili takatifu hili inaongelewa kwamba kwa njia ya Kristo Yesu sisi tumepokea na neema juu ya neema. Maana ingawa Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli kwa njia ya Kristo Yesu. Kumbe katika Kristo Yesu Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa utukufu wake usioelezeka. Mwisho, Mwenyezi Mungu ametuita ili tupate kuwa furaha katika mwanaye mpendwa. Lakini furaha hii inawezekana kama tumeungana naye, yeye ambaye pekee ni furaha ya kweli ya ulimwengu. Kuwafurahisha wachungaji wetu pale tunapoyashika yale wanayotufundisha, wanafurahia kuona taabu ya mikono yao inazaa matunda, tunakuwa furaha kwao. Lakini pia tunakuwa furaha kwa Mwenyezi Mungu pale tunapoungana na mwanaye mpendwa na hivyo kutimiza mpango wake wa tangu milele. Mungu anafurahi. Sisi wenyewe tunafurahi kwa sababu furaha tuliyokuwa nayo tunaipata kutoka kwa Kristo Yesu aliye furaha ya ulimwengu. Tunafurahi kutimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunafurahi kushika mafundisho tunayopewa. Kwa hiyo yote ni furaha. Tumeitwa basi kuwa furaha. Swali ni je, mpango wa Mwenyezi Mungu huu umetimilizika wa kutufanya sisi wote kuwa wanaye? Umetimilizika? Jibu ni ndio, lakini pia jibu ni hapana. Ni ndio kwa sababu wapo baadhi ya Wakristo ambao kweli wanajitahidi kila siku, wanapambana ili kuwa waadilifu, kuwa watakatifu, wanajitahidi kutenda mema, wanajitahidi kumuiga mwana wa Mungu, na hivyo Kwa maisha yao wanayoishi wametimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Wanapambana kushika amri za Mwenyezi Mungu, na Mungu amezitoa ili tuzishike. Kwa kuzishika amri za Mwenyezi Mungu wanafanana na mwanaye ambaye hakumpinga baba yake hata dakika moja, alishika amri zake zote. Kwa hiyo wanatimiza mpango wa Mwenyezi Mungu wa kufanana na mwanaye. Lakini wapo Wakristo ambao wanajitahidi kila siku kupokea sakramenti, na tena wanazipokea katika unyofu wa moyo wakiwa wanastahili, na kwa namna hiyo wanatimiza mpango wa Mungu. Lakini pia wanatimiza mpango wa Mwenyezi Mungu kwa kujitahidi kusali, maana kusali ni kukutana na Mwenyezi Mungu. Amemleta mwanaye ili tuweze kukutana naye hapa ulimwenguni. Tunakutana na Mungu asiyeonekana, lakini katika mwanaye mpendwa anaonekana. Kwa njia ya sala tunaungana na Mungu, tunakutana na Mungu, tunatimiza mpango wake wa tangu kale wa kutaka kukutana nasi. Hawa wanaojitahidi kutimiza haya ndio wale wanaoongelewa katika maandiko matakatifu kwamba wamempokea mwana wa Mungu, na hao waliompokea wamefanywa kuwa wana wa Mwenyezi Mungu. Ingine ni hapana, mpango huu wa Mwenyezi Mungu haujatimilika kwa sababu ya makundi haya manne. Kundi la kwanza ni la wapagani, wale ambao hawataki kumsikia Mwenyezi Mungu, wamemkataa Mwenyezi Mungu kabisa, wanaishi maisha yao wanaoona wenyewe kana kwamba walijiumba, hivyo wanaishi kana kwamba hakuna Mungu. Hao mpango wa Mwenyezi Mungu wa kumtafuta yeye na kumpokea kwa njia ya mwanaye umeshindwa kwao. Kundi la pili ni lile la wanaomwendea Mungu kwa njia ya dini za jadi. Huu sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwamba wote wamwendee kwa njia ya mwanaye mpenzi. Kristo mwenyewe anasema yeye ndiye njia ya kumfikia Baba. Kwa hiyo wale wote wanaomwendea kwa njia nyingine zozote ikiwemo njia ya jadi hawawezi kuutimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Ni la Waislamu. Hawa wanaamini kwamba wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu, wanamwabudu Mungu kupitia mtume wao huyo Mohamedi. Lakini mpango wa Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo, wenyewe wamemkataa, na ukimtaja Kristo kwa Muislamu ni kikwazo. Kwa hiyo wamemkataa. Mpango wa Mungu basi hauwezi kutekelezeka kupitia hawa. Mwisho ni wale Wakristo waongo. Ni waongo kwa sababu wamebeba majina ya Kikristo lakini hawaishi kadiri ya mapenzi ya Kristo. Kwa hao mpango wa Mungu hauwezi kutimilika kwa sababu Kristo ni maisha. Kristo ni kumuishi Kristo. Usipomuisha Kristo hujampokea hata kama una jina la Kikristo. Lakini wapo wale ambao wanakuja kanisani kila siku wanasali, lakini sala zao hazibadilishi maisha yao, hazibadilishi chochote katika maisha yao. Wanabaki kuwa wale wale, watenda dhambi wale wale. Hawajampokea Kristo, maana kumpokea Kristo ni kuvaa utu mpya. Wao hawajavaa utu mpya, mpango wa Mungu kwao umeshindikana. Wapo wale ambao ni waimbaji, wanaimba vizuri, wanainjilisha, lakini nyimbo wanazoziimba wanaimbia wengine. Ujumbe wa nyimbo zao hauwagusi wao wenyewe na haubadilishi maisha yao. Kwa mfano, waangalie wale wanaowaimbia wengine, onjeni muone jinsi Bwana alivyokuwa mtamu. Lakini huyo anayewaimbia wengine kwamba ni mtamu akampokee, wao hawataki kumpokea huyo mtamu. Na kwa sababu hiyo mpango wa Mungu wa kumpokea mwanaye hautimiliki kwa kundi hili. Mwisho ni kundi la wainjilishaji, wachungaji, wahubiri ambao unakuta wanahubiri mambo mengi mazuri sana, lakini wanawahubiria wengine wabadilike, waende mbinguni. Wao hawajihubirii wao wenyewe. Kutokana na hilo hawawezi kuwa wamempokea mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu kazi yake ni kubadilisha maisha ya mtu ili yafanane na maisha yake yeye mwenyewe. Ukristo wa aina hii usiobadilisha maisha ya watu, tumejikuta katika kanisa tuna majizi na waongo, wazinzi, kuna wachawi, warozi, washirikina na wanafiki, tuna wasaliti, waoga na waasi. Wote hawa hawezi wakawa wamempokea Kristo kiuhalisia, kwa sababu Kristo Yesu si muasi, si mzinzi, si mchawi, si mwizi, si msaliti. Kristo Yesu ni mtakatifu, na hayo ndiyo tunayoitwa na Mwenyezi Mungu Kuwa watakatifu na waadilifu mbele zake. Tumeambiwa kwamba katika Kristo Yesu Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa kila neema, lakini kwa kila baraka ya rohoni kutoka mbinguni. Tutumie neema na baraka hizi, tubadilishe maisha yetu yafanane na ya mwana wa Mungu, tumpendeze Mwenyezi Mungu, tustahili kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.